Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Nipo kwenye mgodi wa Nyakafulu hapa. Mchimbaji mdogo mdogo na pia ni mtumishi wa Mungu. Nilitaka niongee kitu fulani kuhusiana na hii kazi ya madini. Kuna watu wamejiweka kwenye imani potofu wakiamini kwamba labda kazi ya uchimbaji wa madini ni kazi ambayo inahusiana na ushirikina. Lakini ni kazi ambayo ni halali sana ambayo Mungu ametupa katika mgodi wetu huu. Unajua Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kama ni mali ya Mungu, watu wa Mungu pia wanaweza wakachimba kama jinsi Mungu alivyowabariki. Nimetokea mtandaoni kuambia tu kwamba fedha au dhahabu sio mali ya shetani au sio mali ya majini. Kuna watu wanaamini sana kuwa mchimbaji lazima utumie ushirikina, lakini kitu hicho ambacho sio kweli. Dhahabu ni mali ambazo Mungu ameziweka ili watu wachimbe na haihusiani kabisa na ushirikina wowote. Kwa hiyo sisi tunachimba na bado tunamtumikia Mungu, na Mungu tunamwona anatukuka sana, kwa sababu tumeaminishwa na baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kufanya kazi. Ni maombi, ibada na kazi. Sasa huwezi ukasema kwamba dhahabu ni mali ya majini au ya mashetani. Hapana. Sasa wachimbaji wengi wanaamini kwamba dhahabu ni mali ya majini, ni mali ya mashetani. Lakini nataka nitokee nikwambie kitu kimoja, dhahabu ni mali ya Mungu kabisa 100%. Na ndio maana dhahabu imeandikwa mara nyingi sana kwenye Biblia imeandikwa mara nyingi sana. Sasa kama dhahabu ingekuwa ni mali ya majini au ya mashetani, isingeweza kuandikwa kwenye Biblia. Lakini hata tunaona Sulemani hekalu la Mungu alilijenga kwa dhahabu, alilijenga kwa dhahabu piwa. Kwa hiyo acheni imani potofu wachimbaji, matokeo yake mnapoteza mali nyingi, mnapoteza fedha nyingi kwa ajili tu ya kusema kwamba dhahabu ni mali ya majini. Na kuna wengine wanachimba kwa imani potofu, wanaweka udi, wanaweka ushirikina mwingi. Lakini sisi kwa wacha Mungu tunaamini dhahabu ni mali ya Mungu. Ni vema ukaichimba kwa maarifa, ukaichimba kwa hekima, kwa kufuata jiografia ya mkanda. Lakini ukichimba kwa kutumainia kwamba waganga aidha majini, kwa kweli utapoteza muda. Sisi tunachimba dhahabu, mtu wa Mungu, na bado tunamtumikia Mungu na bado anatubarikia tu na tuwelela tupo tu bilioni kadhaa kadhaa tupo. Kwa kweli sasa unaniambiaje? Mimi kwa mfano sijawahi kutumia dawa yoyote kwenye dhahabu au kwenye kazi zangu. Namtumainia Mungu kwa 100%. Na kwa sababu tunaamini katika juhudi, tunaamini katika kufanya kazi sana, sio katika habari ya waganga wa kienyeji. Mimi nakataa leo kwamba dhahabu sio mali ya majini, na mtu yeyote anayejaribu kupotosha watu kwa kuwadanganya watu wa Mungu dhahabu ni mali ya majini, ninamkemea kabisa. Na kuanzia leo, yani asije akajaribu kupotosha umma kwa jina la Yesu, na hana mamlaka. Nafikiri atakuwa ni mjumbe wa shetani na kwa kutokujua kwake. Mimi nasema rasmi, dhahabu tulizopewa katika nchi hii ni mali ya Mungu. Dhahabu tulizopewa ni mali ya Mungu, tuna haki ya kuichimba. Haleluya! Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi napenda niwajulishe kwamba fedha, dhahabu sio mali ya shetani, sio mali ya majini. Ukifanya kwa bidii na kwa juhudi utaipata. Biblia inasema mwenye juhudi ataketi pamoja na wakuu. Kwa hiyo mimi napenda niwaelezee tu watu wa Mungu kwamba tufanye kazi kwa imani ya Mungu na kwa kumtumainia Mungu. Lakini Biblia inasema na alaniwe mtu yule amtegemee mwanadamu. Ukiwa unachimba duara unategemea mwanadamu, yamkini unaweza ukapata, lakini nataka nikwambie madhara yake ni makubwa mno na unaweza ukajikuta. Ndio maana maduara yanaongoza kwa kuua watu, kutesa watu. Kwa kipande kikubwa ni kwa sababu dhahabu wamejihusisha sana na nguvu za giza. Ndio maana shetani anachukua umiliki kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, dhahabu ni mali ya Mungu piwa kabisa. Haleluya, Amen.
Amen.